Decree and declare.
Ninatamka na kutabiri,
Somebody here
mtu mmoja hapa
will begin to see beyond their sight.
ataanza kuona zaidi ya muono wao wa kawaida.
You will see opportunities arising, opportunities are coming.
Utaiona fursa.
Sit down.
Kaa chini, nataka nikwambie kitu.
I want to tell you something. All my life, I have realized if you want to be used by God, you have to learn the art of disappearing.
Maisha yangu yote nimegundua, ukitaka kutumiwa na Mungu inabidi ujifunze ile sanaa ya kupotea.
Because if you disappear, he appears. If you appear, he disappears.
Maana ukitoweka anatokea, ukitokea anatoweka.
The Lord himself, I have studied from the book of Genesis to the book of Revelation.
Bwana mwenyewe, nimejifunza kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo.
I realized one thing about God.
Nimegundua kitu kimoja kuhusu Mungu.
Every time there was an offering, God came.
Kila kulipokuwa na sadaka, Mungu alikuja.
Now you're missing the point. I'm not taking an offering.
Unaikosa point. Sichukui sadaka zenu.
Sit down.
Kaa chini.
So I decided, if God appears every time an offering is taken, the only thing I can do is for me to become the offering.
Kwa nikaamua kama Mungu anatokea kila panapotoka sadaka, kitu pekee nitafanya ni mimi kuwa hiyo sadaka.
So I don't care what they say about Uebert Angel.
Kwa sijui wanasema nini kuhusu Uebert Angel, sijui wanasema nini.
I don't care how they say it. The more they say it, the more fire they send, the more I burn as an offering.
Wanasema zaidi moto zaidi, ninapanda na zaidi.
Sit down. Every time I've been attacked,
Kila wakati nikiwa nashambuliwa,
I got a promotion.
ninapanda cheo.
So what is taking place with me? What is really taking place? I have become the offering.
Nini kinatokea leo? Ninafanyika dhabihu.
Do you know what Gideon did, son?
Wewe unajua Gideon alifanya nini?
When Gideon was wondering where God was, and Gideon went to God, the angel of the Lord arrived.
Na Gideon akaenda kwa Mungu, malaika wa Bwana akafika.
And most times if you hear the angel of the Lord, it means Jesus Christ in the Old Testament.
Ukisikia malaika wa Bwana inamaanisha ni Yesu Kristo katika Agano la Kale.
And Gideon got there and he said, sir, if you are really from God, wait here.
Gideon akafika pale akasema, mzee, kama kweli umetoka kwa Mungu, subiri hapa.
Notice, the angel did not ask for anything.
Malaika hakuomba chochote.
Gideon knew the trick to prove that this is God.
Gideoni alijua namna ya kuthibitisha kwamba huyu ni Mungu.
He said, wait here, I'm going to come back.
Akasema, subiri hapa, ngoja narudi.
He went and prepared an offering and took it and found the angel of the Lord was still there and put it there.
Akaenda akaandaa sadaka, akaichukua, akamkuta malaika wa Bwana yuko pale bado, akaiweka pale.
And the angel of the Lord took his staff.
Malaika wa Bwana akachukua fimbo yake, hata ile supu,
Even the soup, the Bible says the soup was consumed
Biblia inasema ile supu ililambwa kwa moto,
by the cane he was holding.
kwa ile fimbo aliyokuwa ameshika.
The offering went.
Sadaka ikaenda.
When Gideon saw that the offering had gone, he said, surely you are the angel of the Lord.
Gideon alipoona sadaka imeondoka, akasema, hakika wewe ni malaika wa Bwana.
This is the reason why Abraham, every place he would get to,
Hii ndio sababu kwa nini Abraham kila mahali alikofika
he would take
lazima anachukua
an offering and build an altar before he pitched his own tent
sadaka na kujenga madhabahu kabla hajaweka hema yake mwenyewe
at Mamre, go to Bethel, all these places, he was pitching a tent only after
pale Bethel. Maeneo yote haya alikuwa anaweka hema baada tu
an altar.
ya madhabahu,
Because an altar is the intersection between divinity and humanity.
kwa sababu madhabahu ndiyo inayoruhusu kati ya mambo ya rohoni na mambo ya kibinadamu.
Angels are regulated and controlled by altars.
Malaika wanaendeshwa na kuweka katika kipimo kwa madhabahu,
Not because of the altar, but because of the offering on the altar.
sio kwa sababu ya madhabahu, lakini kwa sababu ya sadaka madhabahu.
So instead of getting this revelation and starting to take offerings from people,
Na badala ya kuchukua ufunuo huu na kuchukua sadaka kwa watu,
I realized I needed to be the offering so that the angels are attracted to me.
nikagundua inabidi niwe sadaka ili malaika wavutiwe na mimi, Mungu avutiwe na mimi, Yesu avutiwe na mimi.
God is attracted to me. Jesus is attracted to me. I am the offering.
Mimi ndio ile dhabihu.
Here is the word of the Lord. Who should I send?
Sikia neno la Mungu. Nani nitamtuma?
Here I am, O Lord.
Niko hapa Bwana, nitume mimi.
Send me. Don't say, here I am, O Lord, send him.
Usimtume, niko hapa Bwana, mtume yeye.
Become the offering.
Fanyika kuwa dhabihu, fanyika kuwa dhabihu,
I said, become the offering, Tanzania. Become that offering.
fanyika hiyo sadaka.
Sit down.
Kaa chini.
So So most of you are wondering, how do I become the offering?
Kwa wengi wenu mnashangaa, ninafanyikaje kuwa sadaka?
How do I become the offering?
Ninafanyikaje kuwa sadaka?
How many times do you pray?
Ni mara ngapi unaomba?
How many hours do you pray per day?
Ni masaa mangapi unaomba kwa siku?
How many meals do you consume?
Ni vyakula vingapi unakula?
Some of you are not poor. No.
Baadhi yenu sio maskini hapa.
You're eating too much.
Unakula sana.
Your belly is created for one person,
Tumbo lako limeumbwa kwa ajili ya mtu mmoja
but you have exercised it.
na unalifanyia mazoezi.
That now is eating for 10 people.
Sasa hivi linakula kwa ajili ya watu 10.
Now you complain that your prayers are not answered. No.
Unapolalamika maombi yako yajibiwa.
God answered a prayer for one man, but you are eating for 10.
Ulijibiwa kwa ajili ya maombi ya mtu mmoja, na unakula kwa ajili ya 10.